Ndio mzee wangu.
Mwenyekiti,
Naam.
kama nilivyokuwa nimekuambia, kiukweli mimi nateseka sana. Maisha yangu yamekuwa ni magumu pale nyumbani. Yaani hamna ambacho naweza kufanya kikawa kina thamani kwa. Hali imekuwa mbaya, maisha yamekuwa magumu nyumbani.
Imeshakuwa mbaya. Mbaya sana.
Sikiliza mwenyekiti, yaani ninavyokuambia sasa hivi hata chakula pale nyumbani mimi sipewi. Sasa hivi.
Sasa hivi.
Ina maana hata kula ule.
Tunakula chakula lakini wao wanakula, sio mimi nakula.
Kwa hiyo wewe unapata chakula.
Ndio.
Ukiwa na njaa unakuja tu hapa nyumbani unapata chakula unakula, sawa?
Na hamna anayenipenda. Yaani mtu ambaye kidogo ana afadhali ni Sheila. Lakini mama pamoja na Baraka, yani hawana upendo kabisa kwa.
Baraka ndio nani?
Baraka ni yule ndugu yangu yule ambaye naishi naye, anaishi pale nyumbani, mwenye nywele nywele. Ana kama rasta rasta hivi.
Ah, yule nani? Sambo.
Huyo huyo. Yaani hilo jina la Sambo unalisema ni jina ambalo analitumia tu mtaani, lakini jina lake halisi anaitwa Baraka.
Baraka.
Yaani mtu ambaye kidogo ana afadhali ni Sheila.
Sheila.
Lakini wengine wote
Wanakuchukia wewe.
Hayo nayo makubwa.
Na Baraka naye anakuchukia kivipi sasa Baraka?
yani huyo ndo kabisa. Yaani huyo ndo hataki hata kusikia, hata sauti yangu hataki kusikia.
Si kijana mwenzio kabisa.
Mimi hata sielewi.
Lakini tulia. Usihuzunike sana. Kwa sababu mimi nipo. Marehemu baba yako nilikuwa naye karibu sana. Najua kwamba nitajaribu mimi nimfuate mama yako ndogo. Nijaribu kuongea naye masuala mawili matatu kusudi hali irudi ile ya kawaida. Sijui unanielewa.
Mwenyekiti, kosa kitu gani?
Kivipi labda?
Ni jambo gani ambalo mimi nilifanya baya hapa duniani?
Baba, usiseme yote hayo, huko unakofika mbali.
Unaenda mbali huko, unaenda mbali. So usilie, usilie kwanza. Nyamaza.
Nikwambie kitu. Hata dada yangu sasa hivi, dada yangu mimi yule mwenye matatizo ya akili, kwa sasa hivi amekimbia nyumbani, anaishi mtaani tu anazunguka.
Kakimbia. Hayupo nyumbani. Lakini sikiliza sasa nikwambie. Wewe ni mwanangu. Kwa sababu kwamba baba yako mimi tulikuwa karibu sana naye. Na usisikitike sana kupita kiasi wakati bado sisi tupo. Naona mimi nitaenda kwa mama yako, nitaenda kuongea naye. Baada ya siku mbili atakuwa hata dada yako yule amesharudi nyumbani. Kila jambo nitalimaliza mimi.
Mwenyekiti atarudi vipi? Aliyokuwa tu mateso ndo.
Tutayamaliza mimi na yeye. Kwa sababu hata marehemu baba yako tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunamaliza masuala mengi kuhusu mama yako nani, matatizo mengi tulikuwa tunaongea. Eti mke wangu, unaona?
Najua hili nalo ni janga. Hapa kijijini kwanza matukio yamekuwa mengi. Uko kisimani huko, maneno yanayotutukana, maneno anayoongea. Alafu wewe utoke kwenda kaongee naye. Ila yule mwanamke ana roho ya ajabu sijapata kuona.
Mwenyekiti, mimi naomba nisaidie kwa njia yoyote.
Na
Haya matatizo yaishe. Kama inawezekana basi yaishe. Kama haiwezekani, bora mimi nikafe tu au ni.
baba. Kwanza baba, kwanza nakuita baba.
Kule kwenda mbali.
Utulie, niangalie kwanza mimi. Umri niliokuwa nao kwanza. Nimepita mangapi? Kuna milima, mabonde, yote hayo nimeyapita mpaka leo bado nayakanyaga mabonde na milima. Kwa hiyo hata hili swala nitalisimamia likae safi kama jinsi tulikuwa tunaishi zamani. Tulikuwa tunakuja tunakula ugali, tunafanyaje, tunacheka vizuri. Sasa hivi kumeshakuwa mfaragano.
Baba, usisikitike sana. Najua dunia sasa hivi imeharibika. Hata kuhusu hapa kijijini imeharibika kabisa. Ila nachokushauri, kinapotokea tatizo usisite kuja kutushirikisha.
Ni kweli.
Na ukiona nyumbani hupati chakula, angalau unakuja tu hapa unapata chakula unakula. Kwa sababu hata mimi pia ni mzazi. Sawa baba?
Sawa, mimi nimesikia.
Mama. Mama. Shikamoo. Jambo. Sasa mama, subiri kwanza, unapofagia tulia kwanza. Sasa mama, haya maisha gani haya tunaoishi hapa, eh?
Tabia gani tena?
Mimi ndo kama tembezini kwa bishajichokea, njaa inaniuma, naingia jikoni na mahotpot, chakula hakuna.
Chakula hakuna.
Mama, mimi nachokwambia amini hivyo. Nimeingia mjikoni mahotpot meupe. Sasa kwa maisha haya mpaka lini mnaja matumbo yenu tu? Mama, nimekuta mahotpot majeupe kabisa, hakuna kitu. Sasa nataka mimi nitakula nini?
Chakula naipika mwenyewe, pilau nimeandaa mwenyewe chakula mwanangu nimekuwekea ndani ya hotpot.
Ah.
Sheila!
Au kama mmechoka mimi naondoka.
Njoo!
Yaani mtu bwana fanyie vitu vyote lakini sio kwenye njaa. Juzi nimeangalia kwenye habari hapa John Cena akampiga mfanyakazi wake akapoteza muda sekunde kadhaa tu. Beki tatu wake wa ndani kamtia ngumi kisa chakula. Sasa mimi mwenyewe advance hapa mimi chakula. Hivi mama mwanao ana akili kweli huyu?
Aipata wapi akili? Akili hata hana.
Sasa mimi nimefanya nini mnaanza kunigombeza?
Sasa wewe kwa akili yako chakula ambacho chakula mimi umekitoa umepeleka wapi? Na wewe si ulikuwa mpishi leo?
Lobi kaja hapa kalalamika, Dasheda naomba chakula, nikampa chakula. Kwani kuna ubaya jamani?
Jamani. Eh. Mama huyu ana akili.
Aipata wapi akili huyu mtoto huyu?
Ana akili.
Eh? Ni kwamba chakula cha Robi kile.
Hivi wewe mwanamke hivi anajua thamani ya njaa wewe, eh?
Kaka, lakini mbona unakuwa hivyo jamani? Eh? Kwani huyu si ndugu yenu? Mbona mnamfanyia hivi?
Yesu gani wewe?
Alafu sikiliza. Wewe ndugu yako yule, eh? Si nimekutaka baba mdogo, si mama mkubwa, si mama mdogo ama nani? Eh? Sasa sikiliza. Wewe Robi si ndo nani kwanza? Ngoja sasa nimuonyeshe kwa Robi wako kwamba mimi namuweza na wewe unishindi kwa lolote.
Kaka sio vizuri.
Wewe Robi, kelele nakwambia, nafanya mambo yangu, naomba unisikilize.
We kaka.
Sipendi dharau. Na usizane kama mimi sikuwezi na umili wako. Nitakutoa mngeo sasa hivi hapa. Sio ujinga hapa. Robi! Hebu njoo hapa.
Fanya haraka na wewe, namna kitu gani? Hebu njoo hapa. Mwangalie.
Ah, mimi naona watu wengine bado ongeza mbwa tu.
Sio vizuri mnavyofanya.
Ah, wewe kelele nakwambia kelele. Sijibishibishe ovyo mwanangu.
Mwangalie na tumbo kama buyu.
Hivi wewe sikiliza wewe. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Hivi wewe unajali tumbo lako tu eh? Ndio wote unapakia tu. Umeta kama takataka dustbin.
Kaka.
Ah, wewe nimekupa kelele. Alafu unapozungumza sitaki mama nitakupata makofi huyu. Nitakupata makofi.
Sawa sawa tu.
Sitaki mtetee huyu.
Mwangalie.
Wewe umetoka katika mazungumzo yako. Kula huko huko unakuja kula chakula unahusika huko ndani. Wewe una mamlaka katika nyumba hii.
Mimi nimekuja hapa nimemuuliza Dashela kuna chakula, akaniambia ndio kipo. Nikachukua nikala. Sasa kosa langu ni lipi?
Sikiliza mpumbavu.
Chakula ulipikiwa wewe hicho? Chakula nikuandalia wewe. Chakula nimemwandalia mwanangu, unafika unafakamia tu. Wewe vipi?
Sasa mama, mimi si
Mama nani? Ni mama yako mie? Mimi nimekuzaa mie wewe.
Mama, huyu kama na niachie mama, niachie, hawezi kunyanyasa. Afu
Kaka.
mimi unafikiri wewe. Mimi usikufikiri katika tumbo lako mimi nakuogopa, mimi sikuogopi. Chizi, wewe una mamlaka humu ndani, wazazi wako tushawazika, wewe unataka nini sasa humu ndani?
Kaka.
Wewe una wazazi humu ndani?
Kaka, mbona
Wewe mwangalie.
Alafu mama, huyu anaonekana ana upezi naye huyu.
hivyo?
Mbona unamtetea sana?
wewe hebu jiheshimu rafiki yangu. Mimi siwezi kuwa na mahusiano na Sheila.
Hebu kelele huko. Mwangalie.
Unaniambia mimi naweza nikawa na mahusiano na Sheila?
Ndio. Kwa sababu akili yako wewe na akili ya huyu naona ziko sawa. Amnijia katika swala la kula mimi.
Wewe una matatizo wewe.
Alafu mimi nitampasua.
Unasemaje wewe? Hebu
Nitampasua mama huyu.
sie mie.
Na mimi nakwambiaje, mimi sio mtu mzuri katika maisha yako. Ni yeye kutana na ibilisi na shetani mwenye mguu mmoja sio mimi. Mimi nitakutoa roho mshenzi mkubwa wewe. Mtu sababu pumbavu hapa. Ni imani kile kisa chakula mimi.
Kelele naye. Mwangalie.
Ala, na kuua mimi. Wewe kitabu chako kinanitisha mimi. Hivi mimi chakula mimi mnajua mimi wewe?
Hebu pisha huko tufagie bwana wewe.
Mnanyima chakula mnafahamu mimi? Nyimeni vyote katika maisha yenu sio chakula. Pumbavu zenu mchwani wewe.
We kaka, sio vizuri unavyofanya.
Maalum. Mchafu wa ibilisi
Wewe unajiona mwanaume mzuri.
Kelele na wewe naye.
kubwa.
Mwangalie.
Ala.
Wewe.
Kaka sio vizuri. Lakini kwa nini mnapenda kumnyanyasa Roho?
Sasa mimi wewe mwanangu, huyu mwanangu nimemzaa mimi.
Hata kama kwa nini kumnyanyasa?
Wewe hata kama la nini? Kama la nguo, kama la nini? Toka hapa. Wewe. Mwangalie. Pumbavu, mtako kama bibilinganya. Kama
Jirani, kama unavyojua mimi ni mwanakijiji wa hapa. Nimeamua kupita hapa nije niwasalimie, siku nyingi sijafika. Nadhani tangu alivyokufa mzee mwenzangu hapa sijawahi kufika tena, na uchungu sana. Lakini imenilazimu nifike kwa sababu nimetumwa na mwenyekiti wa kijiji nije nitoe ujumbe.
Sawa kabisa.
Maanake kuna jambo ambalo naona hata mimi halikunipendeza, nikaona ngoja niende kwa jirani pale nikaongee. Kuna jambo fulani kidogo linatutatiza. Mwenyekiti amenituma Kama mzee mwenye busara wa kijiji hiki, nije niseme hivi. Kuna maneno amekuja kumlalamikia mwenyekiti kijana wetu Robi, na kijana wetu yule ambaye akili zake kidogo sio nzuri, kwamba wale vijana wananyanyasika sana, masimango juu ya masimango, na isitoshe na hata binti yule mwingine ninamuona yule binti chizi yule, namuona anazurura zurura tu nje hapo. Ninakuomba unifahamishe ni matatizo gani ambayo hawa vijana wananyanyasika. Mfano Robi hapewi chakula, anateswa, hata kulala kwenyewe kwa shida, na yule chizi anazunguka zunguka tu kule mitaani, wakati nyumba hii ina uzio mpana ambao anaweza hata akashinda humu ndani. Isitoshe tena huyu Sambo Baraka, wewe msikilize kwa makini,
Samahani mzee kidogo.
kuna nini hapa katikati?
Hebu samahani kidogo.
Baba mwanangu, hii kazi niachie mimi. Huu mziki niachie mimi.
Subiri jirani.
Unajua mzee wangu, kipindi mnazungumza mazungumzo yenu nilikuwa busy na mambo yangu hapa. Sasa nashangaa nimesikia tu jina sijui Sambo, sijui Baraka. Mimi nahusika vipi katika maongezi yenu nyinyi?
Na ndio maana nimefika hapa ili muweze kuniambia kuna tatizo gani hapa katikati. Maana enzi za baba yenu nyinyi mlikuwa mnakula pamoja, mnalala pamoja na mnacheza pamoja, lakini leo hii wengine tunawakuta machizi barabarani, wengine wanalalamika hawapati chakula.
Sawa mzee, mimi nimekula vizuri sana na umezungumza mambo mengi, nimekuelewa vizuri.
Ndio
Kwa hiyo labda wewe ulikuwa unatakaje tuishi vipi, tubadilishe mfumo gani labda wa maisha ambayo unataka wewe?
swadakta, ninachokihitaji mimi, enzi ya baba yenu nyinyi, si mlikuwa mnaishi pamoja? Kulikuwa na utengano? Mlikuwa mnakula pamoja? Mlikuwa mnapendana? Leo kuna nini hapa katikati hapa?
Kiukweli mzee, umezungumza mambo ya busara sana siku ya leo. Na kabla hujaendelea nilikuwa nataka nikupe zawadi kutokana na mazungumzo yako uliokuja nayo siku ya leo. Subiri nikuonyeshe.
Baba Sambo.
Ngoja nikuonyeshe baba.
Ngoja kidogo, pengine kuna mafaili huko ndani ya kuelezea juu ya Robi, pengine si mtoto wa humu ndani. Maanake ndio hicho tunachotaka tujue wana kijiji.
Shemeji, mimi nataka nikuulize kitu.
Ndio.
Hivi wewe nyumbani kwako una familia?
Ninayo familia
Una watoto na mke?
wote ninao vizuri sana, yote nimeyamaliza.
Matatizo yako ushamaliza huko nyumbani kwako? Sasa ninakwambiaje?
Yote nimeyamaliza. Wale wanalala vizuri, wanaishi kwenye mji wa baba yao vizuri.
Sasa nakwambia kuanzia leo humu ndani humu sitaki kukuona.
Haya, toka. Wewe sio kufahamu?
Sikiliza kijana, ndio
Toka nimekwambia. Mama, wewe sio
Nakwambia nenda nje, toka.
nakwambia
Sema nifanya.
toka.
we Sambo, we Sambo, we Sambo, ngoja kwanza nikueleze.
Toka.
Wewe toka.
Na wewe mama, nataka niwambie kitu.
Toka. Nenda nje bwana wewe.
Natoka. Lakini mkae
Nitakusonga wewe.
Nenda nje bwana wewe. Nini bwana wewe?
mimi natoka.
Nitakupakua mzee.
Kumbuka Sambo, mama huyo sio wa familia yenu.
Angalia. Wewe Sambo.
Wewe ondoka.
Baraka ni familia yenu, yatawapata matatizo makubwa.
Shika simu hii.
Maneno yako ambayo wazazi watoto wako.
Mimi nakueleza, mama yule sio mwafani.
Wewe.
Shika, oya, shika hicho
Mama, hiyo simu iache, iache. Hii kana hii ya kwangu.
Matatizo mengi yatakukuta, mimi nakueleza. Nakueleza wewe kijana, usipomheshimu
Wewe,
wakina utapata matatizo makubwa.
Mwenyekiti wewe.
Mimi nakueleza. Nakueleza utapata matatizo. Ndio, wewe kijana mlizi.
wewe toka nje bwana.
Enzi za babu yako ulikuwa unaniona naingia hapa kila siku. Nilikuwa nakuja kama wewe. Nawaeleza. Nilikuwa nakuja kama yeye. Utapata Sambo, Sambo unaona. Lakini atapata matatizo makubwa. Lakini nakwenda nakueleza. Asante sana. Nawaambia mimi. Sawa bwana.
Wewe Sheila,
Mbona unashtuka hivyo?
umenishtua sana. Unajua huku ni porini na kumetulia sana, kwa hiyo mtu anapotokea bila labda ya taarifa lazima utashtuka. Karibu keti. Kaa.
Pole kwa kukushtua.
Sijali. Kwema.
Kwema.
Wewe umejuaje kama mimi niko hapa?
Ha. Wewe unachekesha kweli. Yaani una mambo mengi kweli rafiki yangu. Wewe si tulikuja wote siku ile ukaniambia kwamba ukiwa na mawazo mengi unakuwaga mara nyingi uko hapa.
Nishasahau. Yaani nimesahau kabisa. Sina hata kumbukumbu hii moja.
Yaani wewe una mambo mengi, yaani una mawazo. Eh? Kwa nini lakini unakuwa hivyo?
Hamna, unaona mimi na mambo mengi. Mbona mimi sina mambo mengi? Isipokuwa unajua yale mateso pale nyumbani yananifanya mimi nikose raha, nikose amani. Hivyo huoni jinsi ninavyonyanyasika pale nyumbani? Nafanywa kama mtoto mdogo.
Hayo ni majaribu sehemu ya maisha. Na kama ni mwanamume unatakiwa ukabiliane nayo hayo mambo. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Mimi naye bega kwa bega nitakusaidia kwa kila hatua ambayo utakuwa unapiga. Sawa?
Ni kweli unasema. Unajua mimi nimekata tamaa. Tamani hata yaani hata kufa. Kwa sababu unaona huku porini huku. Huku porini huku wanasema sijui kuna mizimu, kuna wanyama wakali, watu wanakuja mmoja mmoja, unaweza ukasikia tu labda kelele kelele huko za watu mmoja mmoja, lakini hapa msituni hawaingii. Lakini mimi naamua kuingia, naona hata hiyo mizimu ambayo wanasema iko hapa, bora ije niue nitafune, lakini nashangaa hainitokei, hata wanyama hawatokei.
Sikia nikwambie baba. Sawa? Unatakiwa uwe jasiri. Wewe ni mwanamume. Sawa? Hii hali unatakiwa uvumilie nayo. Sawa? Nakuomba. Naomba unyanyuke tuende nyumbani. Kuanzia leo nakuahidi nitaanza kukusaidia bega kwa bega kila kitu yani kila kitu ambacho kitachukua kinafanyika pale. Tutakuwa tuko pamoja.
Kweli nashukuru sana.
Ufurahi.
Sawa
Basi mimi naenda. Naomba usikose basi urudi.
sawa, sijali.
Sawa?
Sheila, asante kwa msaada wako. Sawa, nashukuru.
Yeah.
Asante. Baadaye.
Sasa unaogopa nini? Kwa nini unapenda kuja kukaa msituni? Wewe uogopi?
Mimi siogopi. Na ndio maana unaona niko hapa. Vipi, kwani vibaya?
Ah, sio vibaya, ila msitu huu kidogo unatisha. Na sijawahi kuona mtu akipita pita maeneo haya.
Basi mimi ni wa kwanza. Usijali. Vipi mguu?
Mimi niko sawa, usijali.
Asante.
Nashukuru.
Kwani ni nani?
Mimi ni malkia katika msitu huu.
Malkia? Na mfalme yuko wapi?
Mfalme wangu ni wewe.
Mimi? Acha utani. Mimi nakuuliza, niko ni kabisa kabisa namaanisha nachokuuliza. Mfalme yuko wapi?
Mfalme ni wewe.
Okay. Wewe ni nani?
Ah, unataka kujua jina langu? Mimi naitwa Nyangabo.
Nyangabo. Nyangabo kwa malkia msitu. Unajua mimi naitwa nani?
Sirobi.
Robi. Ndio naitwa Robi. Wewe umenijuaje mimi?
Nimemsikia Sheila anakuita.
Sheila.
Wewe umemjuaje Sheila?
Nimekusikia wewe unamuita. Kuna tatizo kukujua?
Haina tatizo.
Lakini Robi, wewe ni mwanaume mmoja jasiri sana. Sababu toka nimeanza kufahamiana na wewe ni zaidi ya mara mbili sasa.
Wewe umenifahamu vipi? Umenifahamu au umeniona?
Ninakufahamu zaidi ya kukuona.
Kwa nini? Kwa nini nani? Jini, shetani au ndo mzimu ambao wanasema uko huko porini?
Mimi ni binadamu kama wewe, isipokuwa mimi na nguvu.
Wewe binadamu una nguvu. Kwa hiyo ina maana unaweza ukajua ambacho mimi sikijui. Unaweza kuona hata umbali mrefu au ukaenda mbali kwa dakika moja au mbili, sio?
Haswa.
Asa basi kama unajua, naomba niambie mimi nafikiria nini sasa.
Wewe unataka kujua uwezo wangu mimi? Uongo.
Ni kweli umejuaje?
Ndio maana nikakwambia mimi na uwezo mkubwa. Wewe unataka kujua nguvu yangu mimi?
Ndio, nataka kujua.
Amka unifuate.
Nikufuate?
Nifuate.
Ngoja kwanza. Nikuamini.
Robi, mimi sio mtu mbaya kabisa kwako. Nimependa uwe rafiki yangu. Naomba uniamini.
Basi sawa, nakupa maisha yangu.
Usijali. Nitakulinda.